Kuelekea katika mapambano makubwa kabisa ya ndondi huko Newcastle siku ya Jumamosi, mapambano hayo yatakuwa yanahusisha wababe mbalimbali katika jiji hilo la Newcastle wakipambana. Tayari wameshapima uzito kuelekea katika pambano hilo mabondia mbalimbali kwa ajili ya tamasha hilo la ngumi la Super Saturday litakofanyika Newcastle Entertainment Center siku ya Jumamosi usiku. Na tukio hilo litakuwa na mapambano 20 itakayochezwa kwa muda wa saa 10, ikiwemo tukio kubwa kabisa kati ya bondia Sam Eggington kuwania taji la dunia la uzito wa light middle IBF. Hata hivyo, kulikuwa na mbwembwe wakati wa upimaji wa uzito kwa mabondia kadha kadha, ambapo mbwembwe hizo zimevutia hisia za watu wengi katika kupima huko uzito. Alianza bondia wa New South Wales, namzungumzia Blake the Machine, anajiita hivyo. Minto, yeye akipanda jukwani akiwa amevalia nguo ya ndani ambayo nyuma ya nguo hiyo ya ndani ikiwa na picha ya mkewe imechapishwa katika makalio yake. Kwa umahiri mkubwa alipanda na kuweza kupima uzito. Hilo lilikuwa ni jambo la kuchekesha, lakini Minto alionekana hakujali tukio hilo. Matukio mengine ni lile la kusherekea siku ya kuzaliwa kwa miaka 30 kwa bondia wa Ireland Darragh Foley. Alikuwa akikata keki ya sherehe katika kupima huko uzito. Heri ya siku yako ya kuzaliwa Foley, aliinama huku akijaribu kumzungushia mkono mpinzani wake, na matukio mengine kadha kadha ya kukata na shoka katika usiku huo wa kupima uzito. Kwa hiyo bondia Sam Eggington yeye anapanda ulingoni siku ya Jumamosi hii akipambana na bondia Dennis Hogan kuwania taji la dunia la uzito wa light middle la IBF. Hilo ndilo pambano kubwa kabisa. Pambano hilo litakuwa ni la raundi 12, Sam Eggington dhidi ya Dennis Hogan. Kumbuka huyu Sam Eggington ndiye bondia ambaye alichapwa na bondia Hassan Mwakinyo kwa TKO katika pambano ambalo lilifanyika huko Uingereza, pambano lililofanyika tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka 2018. Alichapwa kwa TKO na bondia Sam Eggington. Lakini pia huyu bondia Sam Eggington katika pambano hilo ndio lilimfanya bondia Hassan Mwakinyo aweze kutambulika vizuri kabisa katika ulimwengu wa ngumi, hasa huko nchini Uingereza. Pia Sam Eggington alishawahi kucheza na bondia LiamSmith, pambano ambalo lilifanyika tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2019. Sasa anakwenda tena Jumamosi hii kupambana na Dennis Hogan katika pambano hilo la raundi 12. Huyu Dennis Hogan yeye ni bondia mwenye nyota 4. Amecheza jumla ya mapambano 35, lakini ni bondia namba 1 nchini kwao Ireland kati ya mabondia 9. Kidunia ni bondia nambari 22 kati ya mabondia 1956. Katika mapambano hayo 35 aliyocheza huyu bondia Dennis Hogan ameshinda mapambano 30 huku akishinda kwa KO mapambano 7. Amepoteza mapambano 4 huku akipoteza kwa KO mapambano 2. Akitoka sare pia pambano 1. Pambano lake la mwisho ni ile alilocheza na bondia Wide Rhino, ilikuwa ni mwaka 2022 mwaka huu mwezi wa 3 tarehe 3, na aliweza kushinda katika pambano hilo. Lakini kwa upande wa bondia Sam Eggington, yeye ni bondia mwenye nyota 3.5. Ni bondia namba 2 nchini Uingereza katika uzito wa Super Welter kati ya mabondia 1033. Kidunia ni bondia nambari 12 kati ya mabondia 1956. Lakini ameshacheza jumla mapambano 39. Katika mapambano 39 ameshinda mapambano 32 huku akishinda kwa KO mapambano 18. Akipoteza mapambano 7 huku mapambano mawili akipoteza kwa KO. Pambano lake la mwisho ni lile alilocheza na bondia Zigski, ambapo alishinda katika pambano hilo lililofanyika mwaka huu 2022, ilikuwa tarehe 25 mwezi wa 6. Anakwenda kupambana katika pambano hilo huko Newcastle Entertainment Center katika pambano hilo la IBO World Super Welter. Promoter wa pambano hilo ni George Rose Matt Rose. Matchmaker ni Matt Rose. Daktari ni Ian Jeffrey. Inspector ni Mark George, Angus Henderson, Seven Lee na Darren Petrie. Katika pambano hilo dhidi ya Dennis Hogan, Sam Eggington atahitaji umakini mkubwa ili aweze kumchapa bondia huyo. Bondia Sam Eggington amezungumza kuelekea katika pambano hilo kubwa kabisa siku ya Jumamosi.
Because the Super welterweight champion Sam Eggington joins me to the right. Challenger Denis Hogan. Australian fight fans will be more than familiar with Denis. Sammy, I'm going to start with you. You've only fought outside of England twice before, and you find yourself in Australia for the first time. I'm glad to see, first of all, the weather's turned it on for you.
Yeah.
It's a big trip to come down here and defend that belt for the first time, isn't it?
Yeah, it is. It's an experience. So, I mean, like you say, I've fought out of England twice, and it's gone well twice. I'm here to make it an hat trick, and being in Australia is, like I say, it's an experience that I'll be able to take with me.
For those that aren't familiar with your achievements so far, you've done just about everything in the super welterweight division. You are a former European champion, former Commonwealth champion. What did it mean to you to win this belt in your last outing? The vacant IBO super welterweight belt against Przemysław Zysk, an undefeated fighter, 18-0. Your last two wins have come against undefeated fighters. A tough, willing opponent, but when you win a world title, it's a life-changing moment for a fighter.
It is. And I don't think I realised it until I secured it. The camp was normal. The training was normal. I didn't feel any different. It was just another fight. But then, I went and when I got the decision, it was a huge moment, and I did have to sit back and think, you know, we'd done this, and it was crazy.
It's obviously one thing to win a belt, it's another thing to defend it. The man on my left desperately wants to take that belt from you. Denis, I'll get to you in a moment, but you would be familiar with Denis's career. Had a couple of shots at winning a world title. He wants this, I imagine, as much as you wanted it. How do you prepare yourself to defend a world title for the very first time against a man that feels that he should have won one so far?
Listen, I tell everyone, I don't train different. I always train hard. So whether that was Denis Hogan, the fight before that, my training camps are all the same practically. I train hard. We have little things for certain opponents, but nothing changes. You know, whether I'm 4-rounder at the bottom of the card or I'm a 12-rounder at the top of the card, I put everything in and I make sure that nothing's left to chance. So yeah, it don't change much. But like I say, I'm here to defend the belt, and that's what I'll do.
Nini mtazamo wako juu ya pambano hili la Sam Eggington na Denis Hogan, pambano la kuwania taji la dunia la uzito wa light middle la IBF? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tafuta 1news Tz, na unaweza kufuata link ambazo zipo katika maelezo hapo chini ya description, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia tunapokea matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali, una nafasi ya kutangaza nasi kupitia katika YouTube channel ya 1news Tz. Cha kufanya ni tuandikie ujumbe mfupi katika message au tu DM katika Facebook, Instagram pamoja na Twitter za 1news Tz. Utuachie mawasiliano yako hapo na tutawasiliana na wewe na kuona jinsi gani unaweza kuweka tangazo lako hapa katika YouTube channel ya 1news Tz.